Uelewa wa sheria ya mazingira.
Sheria ya mazingira na utunzaji wa mazingira na sheria ndogo ndogo, tamaduni zote zinazoendesha utunzaji wa mazingira. Mama, mazingira ni nini kwanza mwanafunzi?
Mazingira ni eneo ambalo linamzunguka mwanadamu, ikiwa mimea, watu, hata majengo.
Mazingira ni eneo tunapoishi sisi binadamu pamoja na wanyama.
Kuna umuhimu wa kutunza au mazingira yanajitunza yenyewe?
Kuna umuhimu wa kuyatunza kutokana na sehemu zenye lazima binadamu kama sisi tufike, na katika kuyatunza hapo lazima tuweke hali ya hewa iwe safi, ni kuyatunza mazingira, aidha kama sehemu unaona majani yamezidi inabidi kuyakatulia.
Na sio kukatakata miti kama wanaokata maporini kuchoma mikaa, ile wanaharibu mazingira.
Ukienda hata sehemu nyingine kwa Zambalu kama nani Chanika kule, kuna watu wanaokata miti ovyo na kuchoma mikaa.
Kuna haja ya kuwa na sheria ya kutunza mazingira, maana si binadamu wote ambao wanatekeleza ile sheria, maana watu wanakata mikaa, wengine wanatupa taka ovyo. Hata kama nchi ya wenzetu hapo Kenya, ukitupa hata chupa ya maji unakamatwa. Sasa Tanzania kitu kama hiko hamna. Unakuta mtu anatupa tu barabarani, anakata miti, imradi mahitaji yake yatimie.
Hebu tuangalie hii runinga yetu hapa kidogo tupate kumuona mtaalamu akitusaidia kudadavua hili swala kwa undani zaidi. Alafu tutarudi na kuongea na Watanzania.
Sheria ya mazingira imetungwa mwaka 2004. Ni sheria ambayo inatoa mwongozo wa utunzaji wa mazingira. Kwa mfano, katika mtu anataka kujenga kiwanda, lazima tumfanyie tathmini ya athari za mazingira, tumuelekeze kwamba pengine ujenzi wa kiwanda hiki pahala hapa hakitafaa, ama anataka kujenga hoteli ama anataka kujenga jengo kubwa, tutamuelekeza kwamba eneo hili halitafaa kwa sababu labda miundombinu yake itakuwa sio, ama eneo hili litakuwa linasumbua majirani kwa labda kwa kelele na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunazuia vitu kama hivyo ili watu wapate kuishi katika maeneo ambayo ni salama. Sasa ikiwa kwamba mtu ameivunja, ndio tunafuata taratibu, kwa sababu kwa mfano hii ni sheria, makosa yote yanayohusu mambo ya mazingira ni kosa la jinai. Ufahamu wa sheria kwa kweli ni swala ambalo kidogo ni changamoto, kwa sababu tunaweza tukaita mpya, lakini sio mpya sana, kwa sababu tumekuwa tunaendesha makongamano mbalimbali, semina, warsha, siku za mazingira duniani, tunakuwa tuna mabanda yetu, tunaendesha vitu kama hivyo kwenye sikukuu za kitaifa, kama nane nane na wapi, tunakuwa tuna banda letu, tunatoa taarifa. Kwa hiyo wito wetu kwa kweli ni kwamba watu wazingatie sheria. Maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya viwanda yatumike kwa ajili hiyo, na hao watu wenye viwanda wazingatie kabisa kwamba hii ni sheria zipo na zinafanya kazi. Kwa hiyo kama mtu anafanya afate utaratibu ambao upo, aombe eneo ambalo linafaa kwa kiwanda, apewe, alifanyie kazi, lakini sio katika utaratibu wa watu kujichukulia mambo kienyeji.
Tumeona hiyo runinga yetu na mtaalamu akiongea na kuelezea umuhimu wa sheria ya mazingira mwaka 2004 ambayo inaelezea mambo yote kuhusu mazingira, kuanzia kufungua viwanda, athari za mazingira ambayo kiwanda chako kitasababisha, tutunze vipi, wanafanya tathmini na kadhalika kama tulivyoona bibi. Sasa sheria tumeona kwamba ipo.
Ni kweli kabisa.
Watanzania wangapi wanaijua? Mama, unaijua hiyo sheria ya mazingira 2004?
Sijawahi.
Hujawahi. Unaona watu hawajui, imetangazwa. Brother, unaifahamu hiyo sheria ya mazingira mwaka 2004?
Sijui.
Brother wewe?
Mimi nimepata kuisikia lakini matekelezo yake bado yani. Kwa maana kutokana na utakuta anaandaa kongamano, anaandaa katikati ya jiji, ambapo inabidi wafikie watu walio nje ya jiji ambao ndio uchafu zaidi uliko bezi. Hapa katikati wao wana magari yao ya kufanya usafi, lakini huko pembeni ya jiji vigumu sana, utakuta taka zinarundikwa sehemu au wanakuja wanaleta mtu anakuja anabomoa eneo la makazi ya watu alafu anajenga kiwanda pale. Sisi waathirika pale tunaoathirika ni sisi ambao hatujaelimishwa kuhusu nini athari ya mazingira, nini yani zile sumu zitakazotufikia vipi tutazipokea. Kutokana hatujui, basi sisi tutapokea na sisi tutajitamba bebeni kwamba tuna kiwanda, tuna kiwanda, lakini kumbe tunaathirika.
Mwanafunzi, shuleni mnafundishwa elimu ya mazingira?
Tunafundishwa kwamba mazingira ni kitu chochote kinachotuzunguka.
Mnafundishwaje?
Na sheria hii mnaijua, mnafundishwa kwamba kuna sheria hizi zitunzwe hivi na vile?
Kwa sheria hatujawahi kufundishwa sheria.
Lakini mnazijua au walimu walishawaelezea kwamba kuna wanasheria watunza mazingira?
Walisha kutuelezea kwamba kuna sheria za kutunza mazingira.
Twendeni mtaani sasa tupate hisia za Watanzania, alafu tarudi na mada kuendelea.
Dara dara indo dara dara nani fa inipayo mizuka kila namna ya kitaa. Dara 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 nipe tano upo na miwendo nani fa. Dara dara hindo dara dara nani fa. Dara dara hindo dara dara nani fa.
Mazingira ni hali ambayo tunaishi binadamu. Mazingira yani sehemu ambazo zinatuzunguka sisi binadamu wote.
Kama labda kwenye masuala labda ya mazingira hapa, labda inahitajika kuwe kusafi.
Tusikate miti ovyo, kutunza vyanzo vya maji.
Asilimia kubwa wa Tanzania hawafahamu sheria ya mazingira.
Kuwa na elimu duni nafikiri inachangia.
Kuna baadhi wanafahamu, kuna wengine hawafahamu.
Kutokana yani hawaweki yani kama anavyotakiwa mazingira kuwa.
Na wengi wanatakiwa au wenyekiti wa mitaa wanashirikiana na wenyeji wa sehemu husika ili wafahamu mazingira ni nini.
Dara dara indo dara dara nani fa inipayo mizuka kila namna ya kitaa. Dara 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 nipe tano upo na miwendo nani fa. Dara dara hindo dara dara nani fa. Dara dara hindo dara dara nani fa.
Mtaani mmewasikia, sasa mada inaendelea. Tuwafundishaje wananchi wetu kuhusu sheria ya mazingira?
Unaweza kuwafundisha wananchi, yani kwanza unaandaa kongamano, maana makongamano mengi yafanyika huku Dar es Salaam. Lakini huku Dar es Salaam maana misitu sio mingi. Dar es Salaam ni watu ambapo sehemu ambapo hamna misitu sana. Wangeenda mikoani huko Iringa, sijui Dodoma, maana huko ndo misitu nakatwa, watu wanakata kuni. Afu ile wakikata hawapandi. Mtu anakata, kesho akija tena anakata, imradi mahitaji yake yatimie. Kwa hiyo serikali ingeandaa makongamano, semina, afu wangetumia sana vyombo vya habari na hata wao wenyewe wangeenda kuwaelimisha.
Je, tuko tayari wananchi kuadhibiwa? Kwa sababu sheria tunasema haitujui, lakini sheria bado ipo. Uko tayari dada? Labda umevunja sheria asubuhi leo.
Ndiyo, anayechafua mazingira au anayekiuka sheria ya mazingira anastahili adhabu.
Lakini ni sawa mama kukuadhibu wakati uko hujui sheria?
Sio sawa, lakini si wenyewe tujifahamu kuwa tukichafua mazingira ni hatia.
Sasa umefahamu leo ukishuka daladala uanze kukamatwa. Kuna nchi kama Rwanda, hata Moshi kama tunapigwa fine. Rwanda unachapa bakora hadharani. Ukitupwa hata ile vocha ya kuangua ya simu vocha. Sasa je, iletwe hapa hiyo style?
Ikiletwa hapa wengi watapata adhabu.
Kwa nini unasema hivyo?
Hatufahamu kutunza mazingira, lazima tuelimishwe.
Sasa jamii ina jukumu gani kulinda sheria hii, brother?
Jamii ina jukumu kwamba pale pindi mtu utakapopatiwa elimu nadhani utaelimika, ila kama hujaipata elimu nadhani mazingira yenyewe yatakusuta. Wewe ukipaona pasafi afu watu waliozunguka pale labda wamekuona bwana ulichofanya hicho sio, lazima utaibika.
Kwa hiyo suluhisho lako tufanyeje sasa kuelekea mbele huko?
Suluhisho langu mimi naomba, yani sana sana hizi serikali zetu zingetuangalia upande wa nje ya miji, sio katikati ya jiji.
Kwa hiyo inabidi mikutano, semina, hata kutumia mjumbe hadi mjumbe na nyumba zake 10 kuwafahamisha kuhusu sheria ya mazingira.
Bibi, tunafika mwisho wa mada ya kwanza, lakini si mwisho wa kipindi cha Daladala kwa leo. Amesema kwamba tutumie elimu, makongamano vijijini, kwenda isifanywe tu ndani ya miji huko katikati kwenye mahoteli makubwa. Lakini anasema mama akasema watumie serikali itumie wajumbe wa nyumba kumi wake katika nyumba kumi zake kuelezea na kuelimisha, alafu baadaye itaenea kwa taifa zima.
Ni kweli, na mimi nasema pia watumie shule za msingi kuanzia darasa la kwanza mpaka na kuendelea, ili mradi wawe na elimu ya mazingira wakiwa bado wadogo.
Mazingira ni kitu chochote kinachokuzunguka wewe mwanadamu unayetazama Daladala sasa hivi. Yatunze na ujue sheria ili kulinda. Itafika wakati ukikamatwa unatupa vocha utafungwa, itakuja.
Ni kweli, yatunze yakutunze.
Tumefika mwisho wa mada kwanza, mapumziko mafupi, tukirudi mada ya pili inaanza.